E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu pamoja na mwanaume wake Diamond Platnumz. Zuchu kama tunavyofahamu yuko huko Ruangwa, yeye pamoja na wasanii wengine Diamond Platnumz, kina Mbosso Khan na wasanii kibao wako huko, kina Shilole wako huko Ruangwa kwa sababu ya au kwa ajili ya Wasafi Festival. So hapa kumeweza kupostiwa hizi ni picha za kwake Zuchu katika mwonekano fulani hivi mzuri, amependeza kweli kweli. Mtoto amewaka, mtoto yuko vizuri. Bonge moja la mwonekano. Zuchu kimwili chake fulani hivi cha kwenda na hapa hawa ni watu wake ambao wanajiita ni Good People Gang, wameweza kuposti, alafu nakuja tu na kuweka kiemoji cha pop, cha hii ni Big Bomb, lakini pia kufuri na ufunguo wake. Alafu hapa kwenye comment section kila mmoja ameongea lake, ambapo huyu akaja akasema nampenda sana huyu binti mimi. Huyu akaja akasema umependeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba we Zuchu we watakuroga. Akasema kwamba wow Zuchu, kwa sababu kwamba saa 7 ya usiku unaniita nije kwako. Walivyo pendeza utafikiri midori vile, kwa sababu kwamba king and queen for life. Huyu akasema kwamba Bella Zuchu pua tujao tujozi. Hiki ni Kifaransa nadhani. Kwa sababu kwamba queen of Bongo Flava, kwa sababu kwamba we always pray for you, we always going to make you proud with the love of good fans. Huyu akaja akasema oh my goodness, anasema kwamba du, kiukweli you look so beautiful and gorgeous Zuchu. Anasema kwamba and the outfit just incredible, yani nakupenda mno Zuchu wangu mie. Anasema kwamba my baby Zuchu umependeza sana mama. Kwa sababu kwamba beautiful Zuchu, we love you so much. Kwa sababu kwamba la belle so gorgeous Zuchu and Diamond Platnumz, you look so fine. Kwa sababu kwamba umewaka sana Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba may God protect sister. Huyu akaja akasema pia kwamba God with you always. Kwa sababu kwamba Zuchu chu chu. Huyu akaja akasema kwamba tunakupenda sana Zuchu. Mwingine akaja akasema kwamba Zuchu kwenye 1 na 2. Zuchu kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema kwamba, akasemaje huyo? Anasema kwamba mie Zuchu, hivi Zuchu unampa nini Diamond? Maana nikikuangalia mpaka napaliwa. Hawa ni wale wasiompenda nadhani Zuchu. Wanamwambia eti Zuchu unampa nini Diamond? Maana mimi nikikuangalia mpaka napaliwa. Kwa sababu kwamba kwani uongo besti? Kwa sababu kwamba nashangaa, yani hata hawaendani. Mondi anafaa kuwa na wewe, umeumbika kweli kweli. Alafu aliyesema hivyo ni mwanaume huyu hapa, anamwambia eti Diamond Platnumz anafaa kuwa na wewe kwa sababu wewe pia umeumbika. Yakasema kwamba vya chumbani ni siri ya watu wawili. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful, dada Samueli. Anasema sijawahi kuona mrembo kama wewe. Allah, kwamba wallahi unafaa kuwa na Mondi wewe. Tumependeza sana dada Samueli, you are so beautiful. Sijawahi kuona mrembo kama wewe. Du, watu wana matusi. Kwa sababu kwamba dada Samueli vipi? Kwa sababu kwamba Samueli wewe mtamu kweli kweli. Kwa sababu kwamba wewe unataka kumpa nini mwanaume mwenzako? Kwa sababu kwamba kwani wewe ni Zuchu? Kwa sababu kwamba asante jamani kwa kumshambulia. Kwa sababu kwamba inaonekana una wivu sana na Zuchu wewe. Kwa sababu kwamba paliwa na ukate moto fyu. Kwa sababu kwamba una wivu, nenda wewe badala ya Zuchu. Anapewa kama wewe unavyopewa hekima mkubwa wewe. Yeye akaja akasema kwamba sawa mai wangu, nimekuelewa. Samuel huyo amewajibu. Kwa sababu kwamba nampenda Zuchu kuliko wasanii wote duniani. Huyu akaja akasema kwamba likes za Zuchu tunazihesabu hapa jamani. Huyu akaja akasema kwani wewe ni Zuchu? Kwa sababu kwamba Zuchu ni jibu basi na mimi ni vimbe mama. Kwa sababu kwamba umependeza sana kwa kifua kipi? Kwamba amekupendea kifua kwa kifua kipi? Huyu akasema kwamba malkia wa Bongo Flava.
Akasema kwamba umeweza sana, Mungu akubariki, kozi wengine wanavo ila hawatoi. Nimekupenda sana kwa moyo wako mzuri, kwa zawadi ambayo ulimpatiaga Angela. Yaani huyu leo ndo anashukuru kuhusiana na gari. Kwa sababu kwamba ndoto ya kila mwanaume ni kuwa na mwanamke kama Zuchu. Kwamba bwana, ndoto ya kila mwanaume ni kuwa na mwanamke kama Zuchu. Akili nadhani, kujituma, maarifa. Yaani mwanaume ndo anatakiwa kuwa na mwanamke kama huyo. Huyu hapa akaja akasema kwamba Zuchu unazidi kuwa mtamu kila kukicha. Huyu akaja akasema kwamba nakukubali sana Zuchu, lakini unatupeleka puta sana. Akasema kwamba Zuchu, hii nywele yako nimeipenda sana. Yani fanya kama unaniachia vile. Huyu akaja akasema kwamba utauponza wewe. Kwa sababu kwamba michezo midogo hiyo. Kwa sababu kwamba akikupa na mimi nikodishie. Kwa sababu kwamba sawa somo wangu. Kwa sababu kwamba usitufanyie hivyo wenzako Zuchu. Tunakupenda kwelikweli. Akasema kwamba Zuchu chu. Kwa sababu kwamba yani nakukubaligi sana mimi, na mimi ni shabiki yako namba 1. Akaja akasema pia kwamba shakalam. Kwa sababu kwamba Zuchu fans, let's gather here. Wale mashabiki kindakindaki wa Zuchu wanaombwa wakusanyike hapa wazungumze. Kwa sababu kwamba Mzanzibari wetu huyo anasema kama we ni Mzanzibari basi nione kopa lako hapa. Kwa sababu kwamba mimi siwezi Simba on 1 and 2. Kwa sababu kwamba dada Zuchu nimeguswa sana kwa kumpatia gari Angela. Mbona zitu za zamani sana hivi? Huyu akaja akasema Zuchu chu chu. Kwa sababu kwamba Zuchu team natural anasema kwamba hubandiki kucha, wala ufanye surgery. Anasema kwamba you are amazing girl.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.